Mtazamaji, hii ni 101.3 El Olama FM, lakini hii ni El Olama Digital. Nyuma yangu ni gari ya msafara wa Young Africans, mashabiki kutoka tawi la Makambako ambao wao wanakwenda kushuhudia mchezo ambao unakwenda kupigwa siku ya kesho pale Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi ya mabingwa ambapo Yanga watakuwa wenyeji CR Belouizdad, na wenyewe wamesema siku hii ni Pacome Day, si ndivyo?
Yeah.
Pacome Day. Pacome Day.
Kitamu zaidi.
Zaidi. Sasa sisi tunataka tusikie neno kutoka kwenu nyinyi mashabiki ambao mnaelekea kule Dar es Salaam, na kama akiwepo mkuu wa msafara basi itakuwa vizuri sana, ili kusudi tuweze kufahamu safari hii mnaondoka mkiwa na malengo gani.
Asante. Kwa majina naitwa Mkoko Tonombe aka ndio jina langu hilo. Katibu wa tawi la Yanga Makambako, mkuu wa msafara kutoka Makambako kwenda Dar es Salaam kwenda kuisapoti timu yetu ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Tunajua kwamba ni game itakuwa ngumu sana, lakini tumejipanga. Kama tuliweza kuwafunga US Monastir, tukawafunga USM Alger, hawa hawezi kutusumbua kwa sababu malengo mama ya Yanga sasa hivi tunajua ni kuingia robo finali, yaani hiyo ni kuvuka makundi kwenda robo finali, na hilo tunaenda kulipambania. Unajua kwamba mimi nashukuru sana tawi la Yanga Makambako, wamekuwa na umoja sana, kwa sababu wametupa support hii. Unaoona hii hapa, kuna nguvu ya watu hapo nyuma yetu ambao wametupa support. Kwa hiyo sasa tunaondoka na baraka zote tukiwa tunaenda Dar es Salaam kwenda kuchukua pointi tatu.
Tatu.
Tunaenda kuchukua pointi tatu. Hizo pointi tatu ni uhakika, hatujajua magoli mangapi, lakini pointi tatu ni uhakika. Ilikuwa nzuri zaidi tungeshinda, tungepata pointi tatu na magoli matano kama wale wengine tulivyowakanda, ingekuwa poa sana. Lakini sasa all in all, Mwenyezi Mungu ndio anajua katupatia nini, lakini malengo yetu sisi hatuwezi kurudi patupu. Tutarudi tena hapa kwenye kituo chenu cha redio, kwa sababu tunajua kwamba nyinyi ni watu wetu hapa Makambako, mmekuwa mkitubeba kama hivi, mnachukua habari zetu, na vile vile leo hii mnatuombea, tunaenda Dar es Salaam. Tunamwombea dereva wetu Matuga atuendeshe vizuri, aendeshe kwa umakini. Vile vile tunajua kabisa kabisa huko nyuma tunaomba traffic wasitusumbue, kwa sababu sasa hivi tunaoenda tunaenda kutetea taifa hii kubwa, tunaenda kutetea taifa. Tunaomba traffic watu waache tuende, na tunaporudi watu waache turudi. Kwa hiyo ndio kikubwa.
Sawa. Haya, mmesema mnakwenda kutafuta alama tatu, lazima mpate matokeo ya alama tatu ili kusudi ile azma ya kutinga hatua ya robo fainali iweze kutimia.
Ndio, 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 ndio.
Unafikiri itakuwa rahisi kiasi gani? Nyinyi mashabiki mnategemea kwamba mnakwenda kupata alama zote tatu?
Kwanza ni rahisi kwa sababu Yanga ni timu ambayo sio ya kubabaisha, ni timu ambayo ni kubwa kulingana na ukubwa wake. Kama nilivyokuambia, Yanga ni timu kubwa kulingana na ukubwa wake. Sisi tunatoka Makambako kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua pointi tatu, hatuna mambo mengine. Sisi tunaenda kwa ajili ya pointi tatu na tunawahakikishieni tutarudi na pointi tatu hapa Makambako.
Msiporudi na pointi tatu mtafanyaje?
Tunarudi na pointi tatu. Timu yetu sio ya kubabaishia, ni timu ambayo tunajiamini na tunaipenda kutoka loni. Ndio maana tumetoka Makambako kwa sababu ya mapenzi na timu yetu.
Dada, unategemea nini kwenye mchezo? Lakini mbona wewe hujaikabidhi kama alivyoweka hapa kile gelegele?
Tunaenda kuweka Dar es Salaam huko kwa
Tunaweka mbele ya safari.
Mnaenda kuweka mbele ya safari.
Mbele tunaendako tunaweka.
Unaamini, yani unajiamini vipi kuelekea kwenye mchezo huu ambao sisi tunautizama kama mchezo mgumu sana kwenu nyinyi Young Africans?
Kitu cha kwanza kujiamini ndio kitu cha kwanza. Yaani kujiamini siku zote ndio inatakiwa kiwe kitu cha kwanza.
Kipi kinakupa kiburi?
Yanga timu kubwa.
Amina.
Yaani kwamba Yanga ni timu kubwa, yaani kiujumla niseme, yaani uhakika upo. Ili mechi yetu kama finali tunaenda kushinda pointi 3 tunachukua.
Kama finali. Babu wewe, mwenyekiti, huyu ndo mwenyekiti wa tawi la Yanga Makambako.
Mwenyekiti Yanga. Chairman.
Chairman, karibu sana chairman.
Asante.
Wanasema kwamba Yanga ni timu kubwa, na wewe unafikiri kitu gani ambacho kinakwenda kuwapa matokeo alama tatu?
Kwanza kabisa awali ya yote lazima nijitambulishe kwanza. Kwa jina naitwa Adams Lewis Mwinuka, ndio mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Makambako. Kama ulivyouliza swali lako, Yanga ni timu kubwa katika bara la Afrika. Tuseme kama Yanga ni namba moja katika nchi yetu ya Tanzania, hivyo tunaenda kushinda. Hata hivyo kama nilivyosema, umesema kama mimi ndio mkubwa zaidi ya wote hapa, ni mkubwa hapa, ni mkubwa wao, nikawa mwenyekiti, afu nimeahidi kwamba tunaenda kushinda.
Kamera.
Tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa.
Kamera.
Mnaenda kushinda kwa kishindo kikubwa.
Ndio.
Kipi hasa ambacho kinakupa jeuri? Wachezaji, mwalimu mzuri, ama uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mnasema hapo ndo machinjio yenu watakapokuwa?
Ni wote kuanzia washabiki, wapenzi, wanachama wote ni wakubwa. Kwa hiyo vile vile kama nilivyosema, Yanga ni timu kubwa, vile vile kuna wataalamu wakubwa, kuna tuseme kocha wetu, viongozi wetu wote ni strong. Kwa hiyo Yanga ni tishio kubwa bara la Afrika.
Kuna mwingine? Sawa, hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Young Africans wamemaliza kuzungumza na wenyewe wanaelekea Dar es Salaam, na kama ambavyo alizungumza meneja wa kitengo cha habari Ali Shabani Kamwe kwamba wananchi kokote walipo Tanzania wanaweza wakaungana na timu yao pale Benjamin Mkapa, na ndivyo ambavyo wamefanya mashabiki wa Young Africans tawi la Makambako. Sisi tunasema Pacome Day
Kitaalamu zaidi.
Hii ni El Olama Digital. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la El Olama FM. Lakini tunapewa nguvu na AM Jordan Company Limited ambao hawa ni wataalamu katika masuala mazima ya uuzaji na ununuzi wa mahindi, lakini pia uhifadhi huku nyanda za juu kusini. Mimi naitwa Zawia Haji.
Haya basi poa.
Tunaenda kuwapiga mkono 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 mkono. Pacome Day kitaalamu zaidi. Kitaalamu zaidi, kitaalamu zaidi.